Bwana, hii ni video ya Bando MC ambapo yeye anazungumzia kwamba bwana, toka Ibraah atoke Konde Gang analala studio, na anasema kuna sehemu Ibraah alimuita dada, akawa anashangaa anamwambia sasa kati yangu mimi na wewe nani ni dada? Huoni mpaka Harmonize alikuita chumbani, huoni kama vile una elements za udada? So Bando akampa muda Ibraah wa kufanya vile ambavyo yeye anataka. Sasa sikiliza hapo hiyo video ambayo nimekuwekea hapo ya Bando MC.
Watu wazima hupenda kusema moyo ukichoka utoi jasho, unatoa maamuzi. Nafikiri sasa imefika point ambayo sasa nitakuwa tutengeneze maamuzi ya kiume au vipi? Maana nimejishusha sana kwako mdogo wangu mpaka najiona sasa nakuwa mfupi. Yaani nimejishusha mpaka najiona nakuwa mfupi. By the way, nafikiri ni kwa sababu ya busara na heshima ambazo tumejitengenezea wengine na kuheshimu watu wengine na jamii tulizolelewa au vipi? Jana nimeona comment yako, umecomment matusi, umeniambia mimi dem, mimi nimeona fresh, sio mbaya. Lakini sasa hapo sijui nani dem kati yangu mimi na wewe, kwa sababu kama inafika point mwanamume mwenzio anakutamani, anakuita chumbani, maana yake ashaona kabisa kuna vitu haviko sawa au vipi? Hayo yote 9 10. Mimi najua mbona mishe zako kibao, lakini sisi tumeamua kuishi real. Sijawahi kuamua ku fake life kama wewe unavyofake. Toke Konde Gang hamna mtu ambaye hajui kama unalala studio, unasubiri watu wamalize kurekodi ndio ulale au vipi? Lakini sisi tumekaushaga, tunakuangalia tu wewe unavyojifanya kwamba wewe ni mkubwa au aje au aje. Umeona? Hayo yote sio yalionifanya mimi nitengeneze clip hii. Sasa hivi ni saa 5:01 by the way. Sasa natoa masaa 24 mdogo wangu. Masaa 24. Yaani sasa hivi saa 5:01 mpaka kesho saa 5:01 video yangu imerudi sasa. Naomba yani video yangu iwe imerudi. Nafikiri hii ndo point yangu ya mwisho kuongea in polite way, kwa sababu kitachofuata itabidi sasa tuanze kutengeneza maamuzi ya kiume ambao sasa nafikiri tutafika mbali zaidi au vipi? Video yangu najua nimegharamika kiasi gani, nimehangaika kiasi gani, na mashahidi hata mashabiki wanavyoangalia quality ya video na kila kitu ambacho kinapatikana kwenye video, ni kila kitu nimegharamia by the way. Video imekula karibia milioni 5, tukitoa mitikasi mingine mingine kumlipa director kama milioni 3, tukijumlisha vitu vyote mpaka tunakuja kufanikisha usumbufu na kila kitu kwenye video uliokuja kuleta. Kuna vingine ni unnecessary ambavyo havikuwa na umsingi kuvileta, lakini umekuja kuleta vitu fulani vya kimiyeyusho au vipi, mpaka tumefika point hiyo au vipi? Sasa mimi natoa masaa 24. Na kama nimeona interview yako moja unasema issue ya loyalty. Na kati loyalty ni vitu ambavyo tulikuwa tumeshaongea na tushafika point kwamba tupushi wimbo ili tupate hayo mapato. Sasa hebu jiulize. Wewe unataka royalty tugawane. Lakini kipindi ambacho nataka tugawane royalty haupushi wimbo. Haya, hayo mapato yanapatikanaje sasa kama tufanye kazi? Maana lazima tufanye kazi ndio mapato yapatikane tugawane au vipi? Sasa mimi siwezi kupushi nyimbo eti wewe uje uokote tu. Haya, kwenye video umetaka tuweke logo ya Oya Gang kwamba ionekane wewe unanilipia video mimi. Umeona? Hapo ni uongo mwanangu. Unajua eh? Sasa mdogo wangu mimi natoa masaa 24. Sina mengi ya kuongea. Masaa 24 video yangu ya Oya We iwe imerudi. Mimi siwezi kutumia gharama kubwa. Ningeweza kuinvest hata hiyo mashambani huko. Mama yangu angeweza kuinvest hata kwenye mashamba huko apate chochote kitu. Lakini mpaka nachukua ile hela nawekeza kwenye video, maana yake na believe katika mziki wangu na naheshimu kitu ambacho nakifanya. Au vipi? Mwanangu mimi natoa masaa 24 mwanangu. Naomba video yangu iwe imerudi. Mimi nimemaliza.